Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao kwa sasa unaendelea katika nchi ya Libya ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli kutokea katika nchi ya Libya dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutoka katika nchi ya Tanzania, ambapo mchezo huu ni mchezo wa second preliminary round ambapo kila timu inatafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Fahamu kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kuanza nacho, basi fahamu golikipa ambaye ameweza kuanza golini ni Musa Kamara. Eneo la fullback namba 2 ameanza Shomari Kapombe, show me the way. Fullback namba 3 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala. Center back namba 4 ameanza Abdulrazak Hamza ambaye anacheza vizuri na kumkosha kocha Fadlu Davids. Eneo la center back namba 5 ni Che Malone Fondoh. Eneo la kiungo namba 6 ameanza mchezaji Yusuf Kagoma. Hakika eneo hili kila mtu amekuwa surprised kwa mchezaji Yusuf Kagoma kuweza kuanza katika eneo la kiungo namba 6. Lakini eneo la winga namba 7 ameanza mchezaji Edwin Balua. Kiungo nambari 8 ni Fabrice Mavambo ama Debora Fernandes Mavambo. Eneo la mshambuliaji namba 9 ameanza Leonel Ateba. Of course ni miongoni mwa washambuliaji hatari na tishio kweli kweli. Lakini eneo la kiungo namba 10 ameanza Jean Charles Ahoua, huku winga namba 11 akianza Joshua Butale Budo. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha mnyama Simba ambacho kipo dimbani dhidi ya jeshi la Al Ahly Tripoli. Lakini wachezaji wa akiba kuna Ali Salim Katoro, Kelvin Kijili, Chamou Karaboue, Fabrice Luamba Ngoma, Agustino Kijefa, Kibu Dennis Prosper, Awesu Ali Awesu, Steve Mukwala na Valentino Mashaka. Kwa hiyo mnyama Simba muda huu tunavyoongea yupo nchini Libya majira ya saa 1, lakini kwa saa za Tanzania ni saa 2 usiku akipepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli. Like video yetu kama unaamini mnyama Simba siku ya leo atakwenda kuibuka na ushindi dhidi ya Al Ahly Tripoli.